أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. سورة آل عمران الآية 104. ولتكن منكم أمة, naliwepo miongoni mwenu gurupu la watu. Gurupu hili kazi yake yaduuna ila alkhair, linalingania kwenye mambo ya kheri. Wayaamuruna bilma'ruf, na linaamrisha mambo mema. Wayanhauna anil munkar, na linakataza mambo mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hao wao ndio wenye kufaulu. Ali Imran 104 inatuelekeza kwamba wapatikane watu ambao kazi yao watalingania mambo mazuri, watalingania kwenye maadili mema, watalingania kwenye mambo mazuri, watalingania akhlaq, na watapambana na wanahakikisha watapambana na mambo mabaya na mambo machafu na mambo yasiyofaa. Na jamii itakapojikita kwenye mambo hayo, kuelekezana mambo ya kimaadili, na ikajikita kwenye kukataza mambo yanayokwenda kinyume na maadili, hilo ndiyo gurupu la watu wenye kufaulu. Wa ulaika humul muflihun. Aya hii naomba ituongoze kwenye unwani ya hutuba yetu ya leo katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, katika mwaka huu na mwezi wa kwanza wa mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1448 Hijiria kutoka kuhama Mtume. Aya hii tuongoze kwenye unwani na adresi ya maudhui yetu ya leo tuliyoipa jina Al-Imamu Al-Hussein ameuawa kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu. Al-Imamu Al-Hussein ameuawa kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu. Kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi cha Muharramul Haram, ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Muharram, ambapo Waislamu duniani wanakumbuka mauaji ya kinyama aliyouliwa mtoto wa Mtume Muhammad Mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulimwengu unakumbuka mauaji ya kiongozi wa Waislamu wakati wake, wa khalifa wa Mtume Muhammad wakati wake, Al-Hasan wal-Husain imamani qama au qa'ada, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hasan na Hussein ni maimamu. Hasan na Hussein ni maimamu, qama au qa'ada, wamekaa kwenye kiti cha utawala au hawakukaa, wao ni maimamu. Kwa hivyo kipindi hiki cha Muharram, mwezi wa kwanza wa Waislamu, mwezi wa kwanza wa tarehe ya Kiislamu, tunamkumbuka bwana mkubwa huyo. Kwa hiyo tukimsikia Huseni tujue ni mtoto wa Mtume Muhammad, tujue ni mjukuu wa Mtume Muhammad, tujue ya kwamba kizazi cha Mtume Muhammad wanaoitwa masharifu ambao wako mpaka leo wametoka kwenye mgongo wa bwana mkubwa huyu Hussein. Sasa kwa nini kukumbuka msiba wake? Kwa nini kukumbuka kifo chake? Kwa nini kukumbuka mauaji yake? Unwani yetu inasema Hussein ameuawa kwa ajili ya kuwatumikia watu. Al-Imam al-Hussein, mjukuu huyu wa Mtume Muhammad, mtoto huyu wa Mtume Muhammad, amekubali kuuawa mauaji ya kinyama, mauaji ya kikatili, mauaji ya kimbari. Malengo makubwa ni kumtumikia mwanadamu. Na ndugu zangu wapendwa, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anatueleza ya kwamba kumtumikia mwanadamu ni afdalul a'mal, khidmatul bashar afdalul a'mal. Kama kuna ibada kubwa zaidi ya kuifanya mtu basi ni kumtumikia mwanadamu. Kuna kisa huwa mara kwa mara tunakisema, si vibaya nikakitaja kwa haraka haraka. Mmoja katika mwanawachuoni mkubwa katika nchi ya Iraq, Ash-Sheikh Al-Ansari rahmatullahi ta'ala alayhi, sahibu al-makasib al-muharrama. Bwana mkubwa huyu Sheikh Al-Ansari aliwahi kutoa swali darasani, kama mtu atatambua malaika wa mauti atakuja kuitoa roho yake, atafanya ibada gani? Maswali yakawa ni tofauti, majibu yakawa ni tofauti. Huyu akasema mimi nitachukua tasbihi nimtaje Mungu, malaika wa mauti aje anitoe roho yangu na mtaja Mungu. Mwingine akasema nitakuwa ninasoma Qur'an, nitolewe roho yangu na isoma Qur'an. Lakini angalia bwana mkubwa huyu akasema, mimi nikitambua kwamba malaika wa mauti dakika chache atakuja kuchukua roho yangu, nitatafuta mtu mwenye changamoto, nitamtafuta mwanadamu mwenye changamoto, nitatue changamoto aliyokuwa nayo. Ishara ya kuonyesha kwamba khidmatul bashar afdalul a'mal. Abu Abdullah al-Hussein ameuawa katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu al-Husaini, mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume, ameuawa kwa sababu jamii iliyokuwepo kipindi chake ilikuwa inahitajia mtu wa kuitumikia. Na Abi Abdullah al-Hussein kwa kifo chake ameitumikia jamii kwenye mambo mengi mno. Jamii kipindi cha Al-Imamu al-Hussein ilikuwa imegubikwa ni ubaguzi. Jamii ilikuwa imegubikwa ni ukabila. Jamii ilikuwa imegubikwa ni ubinafsi, imegubikwa ni utumwa, imegubikwa ni kukosa uhuru wa kifikra.
Imegubikwa kukosa istiklalia, kujitawala. Imegubikwa kukosa umoja. Umoja ulikuwa haupo katika jamii. Imegubikwa jamii ya Hussein ilikuwa imekosa maadili, akhlaq. Jamii ilikuwa imekosa amani, imekosa na utulivu. Haya yote aliitumikia jamii al-Imam Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini naomba kwa hizi dakika chache nielekeze kwenye mambo matano ambayo Husaini ameitumikia jamii ya Kiislamu, mambo ambayo yalikuwa yamesambaratika. Kwanza kwenye ubaguzi, lakini pili kwenye maadili akhlaq, lakini tatu kwenye utumwa, nne umoja, la tano amani. Mambo ambayo al-Imam al-Hussein ameitumikia jamii hii ya Kiislamu, bali jamii ya kiwanadamu kwa ujumla. Wanaosoma taarikhi vizuri watakumbuka kipindi cha al-Imam al-Hussein na kabla yake al-unsuriya ad-diniya, ubaguzi wa kidini ulikuwa umetawala. Watu walikuwa wakibaguana kwa sababu ya dini zao. Huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni Yahudi, ndiyo dini zilizokuwa ziko Mashariki ya Kati. Huyu ni Yahudi, huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Abi Abdullah al-Hussein, al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akaufuta ubaguzi huo, na ndiyo maana historia inatueleza miongoni mwa watu waliouawa pamoja na al-Imam al-Hussein ni bwana mmoja akiitwa John. John si jina la Kiislamu, lakini John huyu aliuawa kwenye mapambano pamoja na al-Imam al-Hussein. Why? Akitoa darasa al-Imam al-Hussein kwamba ubaguzi wa kidini ni marufuku kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna watu na kama kuna madrasa na kama kuna shule ya kusoma, sisi kama Watanzania, sisi kama Waafrika, sisi kama walimwengu, katika kupambana na ubaguzi wa kidini, tuisome madrasa ya Karbala ya Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi. Muhammad. Kama kuna jambo la kulisoma na kufaidika nalo kama taifa, hakuna kama jambo la umoja wetu wa kidini. Al-Imam al-Husaini yuko na John katika mapambano, na John alipouawa, tarikhi inasema ulikuwa ukipita kwenye kaburi la John kwa sababu ya dua ya al-Imam al-Husaini, lilikuwa kaburi lake linatokea harufu nzuri, inatoka harufu nzuri ya kunukia kuliko miski. Kama kuna mtu wa kumsoma kwenye kurudisha na kwenye kuondoa ubaguzi wa kidini, basi ni Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila, kila aina ya ubaguzi, muda hauturuhusu. Ukisoma thaura, mapinduzi, mapambano, na sababu ya kuuawa al-Imam al-Hussein ni kupambana na ubaguzi. Na hakuna kitu kibaya kama kitu kinachoitwa ubaguzi. Na katika jamii yenu mkivaa ubaguzi, mjue jamii hiyo haiwezi kusimama hata siku moja. Mkitaka mjiue wenyewe bila kutumika maadui, ni muwe mtumie silaha ya ubaguzi. Sisi akina fulani, wao akina fulani.
Kesho mtagundua kumbe hakuna wao hakina fulani, wala hakuna sisi. Sisi ni sisi sote kwa pamoja, lakini sio sisi akina fulani. Al-unsuria, ukabila. Lakini jambo jingine kubwa la kulisoma la pili na muhimu ni jambo la maadili. Allahu akbar. Kipindi cha Abi Abdillahi al-Husain, mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume na kiongozi wa umma, kipindi chake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika kitu kilikuwa kimesambaratika ni maadili, ni al-akhlaq. Na ndugu zangu wapendwa, mnaotuangalia na mnaotufuatilia, jamii yoyote ikikosa maadili, jamii hiyo ni mfu, ni sawa sawa, in saha tabir, ni sawa sawa na wanyama. Jamii yoyote ikikosa maadili mema, ikikosa akhlaq, haipo. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ukikosa akhlaqi, ukikosa maadili. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ameyaita maadili ni aljihadul akbar, jihadi kubwa, ni mapambano makubwa. Maadili, ndugu zangu, maadili yakikosekana ndiyo sababu ya mauaji na uvunjifu wa amani, kwa sababu watu hawana maadili. Maadili yakikosekana ndiyo sababu ya mtu kupokea rushwa. Kwa nini unaweza kupokea rushwa ambaye ni adui wa haki? Unaweza kupokea rushwa kwa sababu huna maadili. Ukikosa maadili hauwezi kuwa mnyenyekevu. Ukikosa maadili huwezi kuwatumikia umma. Ukikosa maadili huwezi kusimamia kama kiongozi fedha yoyote ya mradi inayoelekezwa katika mradi wako. Maadili na maendeleo, ili watu waweze kuendelea na wafaidike na kodi na mali zao, lazima maadili. Maadili yakikosekana kwenye kukusanya kodi, hakuna Mtanzania atatoa kodi kwa sababu hakuna maadili. Maadili yakipatikana, yakiwepo kwenye utumiaji wa kodi na fedha za Watanzania, maendeleo yatasimama. Maadili, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat. Kipindi cha Abi Abdullah al-Husain, maadili ni kitu kilikuwa kimesambaratika. Sisi kama Watanzania, kama Waafrika, moja ya darasa la kulisoma kwa al-Imam al-Husain ni kurudisha maadili katika sekta zetu zote ili mambo yetu yasimame. Lakini jambo la tatu la kulisoma na kwa haraka haraka ni al-ubudiyya. Kipindi cha Abi Abdullah al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi, Hussein aliona ya kwamba utumwa ndio unaotawala, watu wamefanywa ni abid, waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, wakati wamezaliwa wakiwa wako huru. Kwa hivyo Hussein alitoka akakubali auawe yeye na wanawe katika ardhi ya Karbala. Moja ni kuirudisha jamii iliyokuwepo, ilikuwa kitu kinachoitwa uhuru kimekosekana kwao. Africa na nchi za Kiafrika, moja ya jambo la kujifunza katika kifo cha al-Imam al-Hussein ni kujirudia wao wenyewe. Nchi za Kiafrika zijirudie. Je, ziko huru? Hal hiya mustaqilatun Kweli ziko huru? Wakoloni kweli waliwapatia uhuru? Kwa sababu kuna maswali ya kujiuliza. Kwa nini bado bara la Afrika watu wake ni fukara, masakini, yatasawalun? Kwa nini bado mabara ya Afrika iliyopata uhuru bado watu wake ni mafakiri, watu wake ni maskini, watu wake ni ombaomba, watu wake bado wanauawa na maradhi yanayoitwa malaria? Why? Tusome kwenye madrasa ya Al-Imam Al-Hussein uhuru na utumwa aliyotoka akapambana nao. Kwa nini bara la Afrika limekuwa ni suqul istihlak? Yani kwa nini sisi kazi yetu ni kupokea tu? Magari ya kuoza ni sisi, yaliyochakaa ni sisi, kila kitu cha ovyo ovyo ni sisi. Kwa nini sisi hatupeleki nje? Yani kwa nini haifikii wakati ikawa nchi za Afrika ndizo zinailisha Ulaya na Marekani kwa mpunga, kwa viazi na kwa pilipili? Why? Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Moja ya mafunzo yake makubwa ilikuwa ni utumwa umewatawala watu. Uhuru waliokuwa nao ulikuwa ni uhuru wa bendera, na uhuru una sifa ya watu kuondokana na ufakiri, kuondokana na umasikini na magonjwa, na watu kufaidika na rasilimali zao alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, kulingana na muda, mambo mawili. Kwanza, jambo la umoja ni sababu ya mauaji na Imamu Hussein kukubali kuuawa. Umoja ulikuwa umesambaratika kati yao. Kama kuna jambo la kulisoma sisi wa Tanzania kwenye madrasa ya Al-Imam Al-Hussein, kwanza ni umoja wetu wa kitaifa, lakini ni umoja wetu kama Waislamu, Masuni na Mashia na madhehebu nyingine. Lakini mwisho Hussein ameuawa kwa ajili ya kurudisha amani katika taifa lake na katika nchi yake na katika eneo lake wakati huo. Kwa hivyo kama kuna kitu cha kukipambania sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania, tusimkubali yoyote ambaye anataka kuvuruga amani yetu. Tusimpe nafasi yoyote ambaye anataka kuondoa huu utulivu tuliokuwa nao. Kutafuta haki, kutakuwa na demokrasia, hayo yote yafanyike, lakini tuyafanye kwa njia ya amani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.